Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimekuja kuwaambia bila kuwatisha na bila kuwaogopesha kwamba ugonjwa wa korona upo na ni halisi. Lakini nimekuja kuwaambia jambo lingine ambalo hili la muhimu kuliko yote. Wakati dunia nzima inafunga mipaka, na ni kweli wakati mwingine dunia inalazimishwa kufanya hivyo. Wakati dunia nzima inalazimishwa, kwa mfano India watu bilioni 1.5 hawatatoka nje. Mataifa mengi ya dunia yamechukua hatua kubwa. Yapo mataifa mengine yaliyochukua hatua ya ziada kwamba hata mikusanyiko ya ibada isifanyike. Lakini nimekuja leo kumtambulisha huyo Mungu mnayemwamini ninyi. Katika kipindi ambacho dunia inasema tuchukue hatua zote hizo, katika kipindi ambacho kila mtu anatishika na janga la korona, ambalo hakuna ubishi kwamba mwanzishaji wa magonjwa, anayeasisi maumivu, anayewatesa wanadamu, anayewasababishia maumivu watu wasiokuwa na hatia ni Ibilisi na kazi zake. Na katika kipindi hicho rais wa nchi amechagua na amesema kwa dhati yote yatafanyika, lakini ameendelea kuwaacha watu wanaoamini, watu wanaokusanyika kumwomba Mungu wao, watu wanaokusanyika kumsihi na kumkemea Ibilisi waendelee kukusanyika, kwa sababu wamejua kwamba suluhu ya pekee itatoka kwa Mungu mnayemuomba. Maana yake kama mna nyakati, kuna wakati ambao mnapaswa kumwombea rais huyo na serikali yake. Ni huyo aliyetambua, kama ilivyokuwa kwa mfalme yule, akasema sasa ninatangaza katika taifa hili kwamba Mungu wenu wa Shadrach, Meshach, Abednego na awe Mungu wa taifa hili. Huyo Mungu mnayemwabudu katika mahema, misikiti, masinagogi, maeneo ya kukutania, ndiye Mungu atakayeliponya taifa hili na tauni. Katika kipindi hiki kigumu, Mungu tumwambie kwa imani zetu kwamba ajithibitishe na asiwaangushe watu wake. Madaktari wamefanya sayansi zao, wataalamu wa dunia, Marekani, Ujerumani, Italia, China, Brazil na mataifa mengine ambayo tunawafahamu kuwa wataalamu, wameshindwa kuijua dawa hii. Inawezekana dawa pekee ni kurudi kwenye magoti yetu na kujinyenyekeza na kumwambia Mungu, tuondolee tauni na korona katika nchi na uwaponye watu wako. Na kama rais amelijua hilo, sio jambo la kanisa, sio jambo la kubeza, iwe na mwanasiasa, mtu yeyote kwa leo akipigania kufungwa kwa makanisa, akipigania kufungwa kwa maeneo ya makutano, watu wanapokutanika, Mungu anasema mtakapomaliza yote, nanyi mtakapokutana wawili watatu mkaniita kwa jina langu, mimi nitawasikia. Anataka mwanze kufungua mioyo yenu, alafu mtii maagizo yake ya kumwita, muone kama Mungu tauni itawahi kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana na Mungu awatunze sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.